Nianze? Ah, okay. Haya. Patrick Mule aka Bulldozer. Yeah, kama vile mnanitambua mimi ni kijana mzalendo, mimi ni kijana Mkenya daima, na hakuna nchi ingine nitawahi ishi kama sio Kenya. Mimi ni Mkenya daima, napenda watu wote, napenda vijana wenzangu, napenda wananchi, napenda pia viongozi na mimi namcha Mungu pia. Yeah, lakini mimi nasimama mbele yenu kama wananchi wenzangu. Nataka kuongelelea ya zile mada na zile maswala ambayo yanatuhusu sisi kama wananchi, ambayo yanayotukumba kila siku, kila uchao, kwa sababu ya uongozi tawala uliopo. Kama leo nataka kukuja ku address this guy by the name Mbadi. Huyu CS wa Treasury wa Finance aitwa Mbadi. Mbadi, ulikuja kwa media ya Citizen TV nikakusikiza vizuri, na umekuwa pia ukitembea kwa bunge la wananchi, bunge la wananchi wewe mwenyewe ukiongea huko mbele ya vijana wenzetu, ukiweza kuongelea mambo ya serikali na mambo na hiyo wadhifa yako umepewa ya finance, vile umeendeleza kazi yako ya kuweza kusaidia nchi yetu kustabilize economy. Lakini leo nimeona venye umeongea ukasema ati mwenye ahisi kama uchumi umeinuka labda yeye si Mkenya. Nataka kuambia wewe CS Mbadi, ni kiburi tu inakukula wewe, kiburi tu ile tu ilikuwa ya Elachi, kiburi ya Elachi tu ile ya jana ndio naona inakufuata the same same kiburi. And I want to tell you CS Mbadi, pride comes before a fall. Mbadi, come to the reality. Whatever you are addressing Kenyans is wrong. Hii ni kama kutukejeli kwa sababu wewe ulikuwa na shida ukiwa nje ya serikali. Sasa hiyo umeingia kwa serikali, umeshiba, tumbo imefura, uko kwa unaodi mfuko ya Kenya taifa mzima ya treasury, unaanza kuambia Wakenya economy inaenda vizuri, ili hali kwa ukweli sisi kama wananchi ndio tuko kwa ground, hakuna uchumi iko fiti bro. Nakwambia CS Mbadi, saizi as I'm addressing you right now, majority of the Kenyans, they can't afford 3 meals a day. Their families that their kids have not eaten anything since the morning. Afadhali wewe unakula mandazi hapo kwa petty cash hapo kwa treasury, unaletewa mandazi saa 4 na chai, unashiba, unafura. Ukitoka hapo unawekewa red carpet, unaingia kwa gari yako, unaenda kulala Kilimani na unaenda kulala huko sijui Kileleshwa. Nakwambia CS Mbadi, economy size at the moment is underneath. The economy of the country is now sinking. Even courtesy of your leadership, the economy is sinking. I thought you are coming to fix the problem, the mess, but now you are creating more troubles than solution. But you came up with your badenomics. Lakini sasa kwa saa hizi tuongee mambo ya the real economics. But for you to talk about the economy, wananchi lazima kitu ya kwanza wakuwe na purchasing power. We must have what we call disposable income. Mwananchi ukija kwa ground, mifuko imetoboka. They can't afford school fees, they can't afford the basic needs. Bei za bidhaa zimepanda juu. Wananchi wanalia kwa chini, wamama wanalia, watoto wanalia. Alafu uko hapo wewe unakuwa na hiyo audacity CS Mbadi kutuambia ati the economy is doing good. Kwa sababu wewe umeweka hapo unaabudu kina Raila, unaabudu kina Kasongo hapo, uwasifia serikali ionekane imefanya kazi. Askari wa polisi pia hata wao wanalia. Wameshindwa kulipia watoto wao school fee. Mashine zinakula kila siku. Unakutana na askari kwa barabara kuna depression, anabeba bunduki akidhani rungu ya Masai, hata hajui kama amebeba bunduki. Wengine wameingia kwa depression wanalewa. Alafu uko hapo CS Mbadi unatuambia uchumi unaenda vizuri. Mimi bado I want to tell you the mere true fact. The economy is doing bad. And you cannot tell me I run out of that. Kama mnataka sisi tuwaambie ukweli, kuja ground. CS Mbadi kuja ground, hukuja huko ground huku. Uone vile wananchi wanateseka. Utuambie hii uchumi inaenda wapi, unatuambia hapa uchumi mzuri. People don't have money in their pockets. Kwa sababu nini? Uchumi mmeteka nyara, nyinyi mmeiba pesa. Mmeibia mapesa huko ya ufisadi. Mkaweka pesa mkateka uchumi ya Kenya nyara. Pesa mnaodi huko juu, pesa ifiki chini kwa mwananchi. Saizi as we talk, CS Mbadi, there are this what we call the parameters of the economy zile zinafanya uchumi iweze kunawiri. For example, if we don't have infrastructure, if we don't have a good social amenities kama schools na mambo na healthcare, kama hatuna hizo proper approach ya hizo vitu, huwezi sema ati uchumi inaenda vizuri, kwa sababu bila barabara mkulima hawezi peleka bidhaa zake sokoni kwa muda unaofaa. Bila barabara Hatuwezi kuwa na soko zinanawiri, zile the small small towns ziwezi kuwa zina grow kuleta bidhaa kwa maduka, watu wa biashara hawezi kupata faida. Alafu kwa hapo unatuambia stories za kutuambia uchumi inaenda vizuri. Bado uchumi inafanya vizuri kwako ukiwa treasury, hapo kwa ofisi yako ndio uchumi inafanya vizuri, lakini kwa wananchi huku ni shida. Hata mkate asubuhi ni shida. Mkate asubuhi watu hawezi afford 3 meals a day. Wacha nikwambie CS Mbadi, huko chini wananchi wanakula tu meal asubuhi, turungi asubuhi na KNDF, hapa mandasi ya Burundi, mchana anainama, usiku anakula tu uji hiyo na anakunywa uji ya mbembe, alafu unatuambia uchumi inafanya vizuri. CS Mbadi, wewe endelea tu kukaa Kilimani, kula mandazi yako na amani, wache ku address Kenya mambo na matters to do with the economy. We are not stupid, we are not fools. We were empowered by the Kibaki, the Emilio Mwai Kibaki. We have now the free education, which we know what is going in our country. Hapo nyuma mlikuwa mmezoea, nyuma mnakuja mnatupigia makelele hapa ground ya siasa, mnaenda mkidhani vijana ni wajinga waelewi what is going on, because hapo tu kwa tumedevelop interest ya politics. Sasa tushajua the importance of politics and the government, tukaanza kuwa very rada sana kuwa monitor. Tunajua how the government is running from this office to the next, next office. Now let me tell you, CS Mbadi, kiburi yako tu ni ya miaka ngapi? Miaka 2, miaka bwekse. Come 2027 utakuwa unaongelea kwa hiyo ofisi, utakuwa unalilia kwa kwako kwenu huko ushago huko kwenu. Sijui wewe utakuanga area yako ya nyumbani wapi? I don't know. Lakini CS Mbadi, I can tell you for free, you are going home. Na the next government you won't be considered anywhere. Kwa sababu nyinyi guys you are just united there kusifia serikali, mkiwapea sifa, ili hali huko chini tunaumia. Na that's the truth of fact nawaambia. Na that's why these are the things and the impunity we were fighting for, like millennials, like Gen Zs, like young generation of this country. Mkatuona sisi ni mafala, mkatutupia mateargas, mkatupeleka kwa hizo mayhem, yeah, hizo political memes kwa street, mkaua vijana wetu, mkaabduct wengine. Then you come here with that kind of confidence kutuambia uchumi inafanya kazi. Shame on you guys. But shame on you wherever you are. Shame on you. Lazima tuambie ukweli, na ukweli wa kwamba mwananchi wa kawaida chini anateseka. Saa hizi mnatuambia hapo uchumi inafanya vizuri, watoto wa watu waende mashule, hakuna bursaries. Saa hizi mna delay pesa kwa mashule ya capitations, wazazi wanateseka kwa wana school fees. The same same time mnatuambia hapa the healthcare system is not running. Mtu anaenda, wananchi anajiandikisha vizuri kwa SHA, akienda hospitali anaambiwa kuambia stories zingine kwa mahospitali, anaambiwa SHA haifanyi, na already mwananchi ashajiandikisha na akalipa pesa yake akiwa na ile imani ya kwamba serikali itamtibu. Na hakuna mahali mwananchi anaweza pata huduma ya afya kama si hospitali za serikali. Huwezi compare the traffic of the patients that are getting into public hospitals compared to the private hospitals. Private hospitals inakuwa kama option, kwa sababu sisi wote wananchi wengi, 80% of the Kenyans, they can't afford the private bills za hospitali. Ni ile tu mtu anapata maybe amezidiwa kwa sababu ameenda serikali pale amepata disappointment, anauza ng'ombe zake na mashamba kupeleka mtu wao hospitali. Halafu you have that audacity kuja kwa TV kutuambia ati economy is doing good. Mbadi, siwezi Mbadi. Shame on you. Shame on you, my dear friend. Sisi hatutakubali hiyo siasa ya uongo. Sisi tuko ground. Na kama bado unataka kuwafahamu my truth, kuja ground nikupeleke ground, usikize maoni ya wananchi. Wacha na siasa za media. Kuja ground mwenyewe kama if you are true a leader, ukuja uliza wananchi, ufanye sampling ama ufanye research, utume your officers from the treasury wakuja ground, wasikize from wananchi, wafanye what we call data analysis. They do research kwa wananchi. Wananchi wenyewe wajiongelelee wenyewe, media ikiwa live, wakuambie wanafeel aje kuhusu uchumi, the heat of the economy. The Kenyans will tell you for the truth. Lakini hiyo yako ya kufanya kuimagine, it can't work. Now that's the truth of fact. We are going to election to come 27. You guys, utaona dust. Sisi hatutaki handout zenu, hatutaki mandazi zenu za mbao mbao kuja kudanganya kuchina kahawa za Burundi za 10. We don't have that. Sisi we are looking for the long term investment ya maisha yetu kesho, juu tumezaa watoto wetu. And we have to fight for our generation come tomorrow. Tujue watoto wetu watakuja kuishi namna gani kwa hii taifa. Maanake you people, you are looting our public money. And I even am ordering right now, EACC is only targeting the traffic police officers alone kwa barabara. Wakisema ati polisi ndio corrupt. Ni kama mnataka kudunisha idara ya mapolisi kusema ndio corrupt. What about the public service?